Hi guys, welcome back to my channel. My name is Joyce Ngeli. If you are new to my channel, I urge you to subscribe, share, comment and like my videos, guys. If you are my returning subscriber, welcome, welcome again. Guys, our today's video ningetaka tuongelelee kuhusu maisha venye iko huku Kenya. Nimepata almost my followers ni watu wametoka Gulf. Watu wenye wako Gulf, wenye wametoka Gulf ndio my followers. So guys, mimi niko huku nawashukuru. Nilimaliza contract yangu, as you know me, nilikuwa Saudi Arabia nikafanya kazi miaka 2, nikamaliza contract yangu nikarudi. Sasa hii niko Kenya na hustle guys. Hey, vile mnajua maisha ni ngumu, maisha ni ngumu huku Kenya guys. Maisha ni ngumu my friend. Maisha ni ngumu. So tunajaribu kwa kila jambo. As you see me, nimevaa nini, reflector. Nimevaa reflector ya kazi. Hey, najua wengi wanauliza nafanya kazi gani? Nafanya ni kazi gani nafanya? Sijaajiriwa, ni biashara tu. Guys, ni biashara tu. Unajua uwezi, ukienda Gulf urudi Kenya, tunafikiria tu kuja kufanya biashara na ni hiyo tu ndio tunaweza fanya juu hatuwezi toka Gulf tukuje Kenya tuanze kuajiriwa tena juu huwezi toka Gulf ulikuwa unalipwa mshahara ya 30,000 ukuje mtu akuajiri akulipe 10,000. Haiwezi kuwa hivyo. Itabidi tu utafute biashara. Alafu unajua tukitoka Gulf tunakujanga tukiwa tuko na ka capital. Hata kama ni capital ya 50,000 tu unafikirianga tu kufanya biashara. Hiyo ndio ile kitu inakuanga. Na pia hata tukienda huko Gulf, tuendangi Gulf tukirudi Kenya tukuje tuanze kuajiriwa kwa kazi kama hizo. Hapana. Inatakanga ukienda huko ukirudi unakuja una at least utakuwa ume grow kidogo. Lakini hii Kenya yetu maisha ni ngumu guys. Maisha ni ngumu hii Kenya yetu. Na zetu tunajaribu kung'ang'ana. So guys, mimi nawashukuru kwa kunifollow, kusubscribe kwa channel yangu. Biashara yenye nitakuwa naona inafanya nitakuwa nawaambia. Kama hii yenye nafanya saa hii, nafanya biashara ya car wash, nimefungua car wash yangu. The next video nitawaonyesha venye nitakuwa nafanya, venye mimi huwa nafanya as in now nafanya venye tunaosha magari, venye tuna hivyo. At least ni biashara nilikuwa ninaifanya before niende Gulf, nimefanya kuja kuirudia. By that time hakukuanga na kazi, hakuwa na customer tena, mahitaji ilikuwa mingi. Siwezi sema imepungua juu unaona chenye kilifanya nikafikiria kuifunga kwanza nikaenda Gulf ni kuwa mambo ilikuwa imenilemea somehow, kuwa na watoto wanataka school fees, unalipa nyumba, unanunua chakula, unaona mambo kama hiyo sasa. So ikabidi nikaifunga kiasi, nikaenda Gulf, nikafanya miaka 2, nikamaliza contract, nikarudi nyumbani. Sikutaka kurenew contract juu kuacha watoto huku kwangu ikakuwa ngumu pia. Nikaona acha tu nikae na watoto wangu. Si eti mahali nilikuwa nafanya ni mahali pambaya, lakini nyinyi mnaelewa kukaa kwa nje yenyewe venye iko ngumu, venye iko ngumu. Ukae tu malize miaka 2 inakuwa ngumu sana. So guys, nitakuwa nawaletea, nafanya research kwa ile zile biashara zenye zina work, at least nikuwe nawaeleza, ndio ukitoka Gulf kama unataka kufanya biashara at least unajua ni biashara gani unaweza fanya inaweza work, isikuchomee pesa yako na isikuharibie muda wako. Ndio at least nitakuwa na wafunza kiasi kwa ile yenye ninaelewa. Unajua hakuna haja nikuje nianze kuambia ati kuja weka biashara ya cereal. Biashara ya cereal iko na pesa, biashara ya cereal iko na itakusaidia, itakupatia pesa mzuri, kitu kama hiyo, unaona? Na mimi mwenyewe hata sijaifanya biashara ya cereal, mimi mwenyewe sijui hiyo biashara inakaa aje. Ama wengine nawaona huku kwa mitandao wakiwaambia ati fanya biashara ya cereal, weka hii, na huyo mtu hiyo biashara anajua vizuri sana hiyo biashara kabisa inachoma, inakuchomea tu pesa yako. Juu anaona wenye wako huko Gulf, hakuna mtu anatoka Gulf akiwa ameamua kufanya biashara.
I think tunakuanga tumejipanga na pesa kiasi ya kitu kama 200,000. Na wewe just imagine wewe umekuja na 200,000 yako, umefikiria unataka kufanya biashara, ukuje ufungue cereal na 200,000. Hiyo 200,000 ichomekee hapo yote. Uharibu miaka 2 ukifanya biashara yenye inachoma pesa yako, ichome kabisa imalize hiyo 200,000. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo hata eri hata ukae kwa nyumba ukule hiyo pesa iishe na urudi tena Gulf uende ukafanye, kuliko uende ukae hapo hiyo pesa ichomekee hapo, yaani biashara ikose hata kukusaidia. Siwezi pendelea hivyo. So nitakuwa nikikuja hapa niseme hii biashara inaweza kusaidia hivi ama inaweza work, ikuwe ni kitu yenye at least nimejua hii kitu inaweza fanya, haita fail mmoja wao wenye watasikiza hii video. So guys, naomba tu wenye waja subscribe, naomba msubscribe, mu like na pia ucomment thoughts zako hapo, at least tuweze kusaidiana. Kama umeona kama kuna yenye nimesema haita work, ni vizuri ucomment hapo kwa comment section, ndio mimi nijue, hata mimi mwenyewe naweza kukujibu nikwambie kwa nini nikasema hii inafanya, inafaa ikue hivi, maybe venye ukiifanya inaweza fanya na wewe mwenyewe unaielewa vingine, tunaweza elezana ile njia mzuri. So guys, ukiwa usiongope kucomment, na please please nawaomba msubscribe. Naomba msubscribe at least nifike dhao, ndio nikuwe na hiyo nguvu ya kunini hata kutembea nikitafuta ni biashara gani, at least nikuwe nawaekea hapa ni biashara gani unaweza fanya ama ni nini. Usiongope kuniuliza swali, niulize swali. Most of my followers ni watu wa Gulf, ni watu wenye wako Gulf ama wenye wametoka Gulf. Na tusiposaidiana sisi wenyewe, hakuna mwenye atakuja hapa kando akuja akusaidie. Juu watu wengi wetu wenye hawajaenda Gulf wako huku, tunawaomba, yani tunawauliza mawaidha, tunawaomba mawaidha ya venye tutafanya. Wengi wao wanatupoteza na hao watu lazima watakupoteza. Juu huyo mtu ukianza kumwambia uko na 200,000 unataka kufanya biashara, my friend, yeye mwenyewe hata hajaifanya kazi akakusanya pesa kama hiyo, na unaanza kumwambia kitu kama hiyo, atakutupa tu kwa kitu yenye itakupoteza. So mimi mwenyewe nimeenda Gulf, najua uchungu ya kufanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu, kuteseka, yani kutumika tu vibaya huko, naelewa, na siwezi taka pesa yako ipotee, ati ukuje hapa na 200,000 yako ipotee, siwezi nikakubali. So nikikuelekeza kwa biashara fulani ama kitu fulani ufanye, yenyewe nitakuwa na niko na ile nimefanya research as in ni kitu yenye itakusaidia. So guys, nawaomba tu usiache kama huja subscribe. Subscribe, like and also comment. Bye guys.